Everybody, welcome to the Daily Uncut. It's your boy kama kawaida Charlie Chale. Na leo nilikuwa nimemwacha nisikize views za Wakenya when it comes to matters IEBC. Do they trust the Electoral Boundaries Commission? Because that's the big question, because there have been some questionable results that have been given out there. For instance, kuna some places unapata voters turnout iko way higher kushinda vitu zingine. So ningetaka kusikia view ya Kenya as venye kunaenda saizi, kesi imepelekwa Supreme Court. Just in case if the Supreme Court decide to nullify the elections, will Kenyans trust the Electoral Boundaries Commission? That will be the big question. So wacha tutembe tukiuliza watu. Boom.
So kwa majina mi naitwa David Odhiambo. Mi ni mkereketwa kutoka Kamukunji, specifically Eastleigh Airbase. So kulingana na swali kama niko na trust na Independent Electoral and Boundaries Commission, naweza sema kwamba mimi sina trust kama Mkenya na Independent Electoral and Boundaries Commission ya Kenya kwa sababu wametuangusha sana, especially kwa matokeo ya uchaguzi wa rais. Tukicheki wakiannounce results za president pale Bomas of Kenya, unakuta kwamba wao kama commission walikuwa divided. Four out of the seven commissioners walikuwa Serena wakiissue statement kuhusiana na ile the opaque nature of these elections. Na kwa kusema kweli, hata Waswahili wanasemaga palipo na moshi hapakosi moto. The fact that our IEBC commissioners, they are not speaking with one voice, that's an indicator ya kwamba the commission itself is divided. So sisi kama Wakenya wa kawaida, mimi haswa, I don't trust this commission totally. Tukiangalia just a day before the elections, unakuta kwamba the commission iliissue a presser, they issued a presser which cancelled the gubernatorial elections in Kakamega, in Mombasa County, and also katika four constituencies. I can't remember all the four constituencies, but I can remember Pokot South, Kacheliba, Kitui Rural. Hii inaonyesha kwamba the unpreparedness of the IEBC all along. The commission knew that kwamba the ballot papers were being printed. So kama kuna if there were any anomalies in the printing of the ballot papers, ingekuwa ni commission ambayo imejipanga, wangeweza kudetect hiyo makosa mapema, unaona? So hiyo ina raise a lot of doubts. Commission pia ukiangalia itself pia inapeana very conflicting statements. Unakuta wale commissioners wakisema kwamba percentage sijui ilikuwa ni 0.001 na vitu kama hizo, and even if you look at their body language themselves, utakuta kwamba hawasikizani. So for me, IEBC is a big letdown to Kenyans, and I don't trust that institution completely.
Okay, the question is, do you have the okay, shida iko na institute ama iko na the chairperson?
Shida I think iko na the individuals, especially ukiangalia hii commission kwanza, the buck stops with the chairperson, kwa sababu ukiangalia the chairperson himself, the commissioners, the other commissioners within IEBC wamekuwa wakicomplain of high-handedness by the IEBC chairman, ni kana kwamba anataka kufanya vitu peke yake, na unajua kiongozi mzuri ni yule ambaye pia anahusisha viongozi wenzake even in the decision making processes. But listening keenly to the four commissioners, walikuwa wanasema ya kwamba they were not even involved, yeah, to ratify zile the presidential tally of which the two most presidential candidate walikuwa wamepata. So I think the chairman himself is the one to blame. Ukiangalia hata venye alipronounce hizo presidential results hazikukuwa kwa njia ambayo inastahili, kwa sababu inafaa kuwa kwamba hizo results zote zinafaa kuwa zilikuwa kuwa endorsed na all the commissioners. So the best thing maybe angefanya, angewacha consultations maybe ziweze kufanyika with all the commissioners waweze kuendorse hizo results so that a declaration ikuwe made.
But tukiangalia jinsi ambavyo commissioner alikuwa na act ni kana kwamba alikuwa na favor one of the presidential candidates, which is wrong.
Candidate. Okay, just a question. Venye kulikuwa na, let's say, kulikuwa na misinformation, like for instance the naweza sema incompetent venye ilifanyika 2017. Si ilikuwa the right time for this guy to pack? Why did we as Kenyans allow him to hold another elections? And I can remember very well Mr. Raila Odinga said, if this guy is going to hold another election, I don't think I'll be running for the presidential seat. So do you think ange quit 2017 ama angefanya vipi?
I think going forward as Kenyans we need very robust conversation na tuambiane ukweli. Shida yetu kama Wakenya is that we don't trust hizi institutions ambazo zimewekwa na katiba. So I think Mr. Chebukati himself ingekuwa ni vyema hangesimamia hii elections kwa sababu amekuwa na dosari, amekuwa akirun hiyo commission kwa njia ambayo haistahili, because at the end of the day sisi kama Wakenya wa kawaida we were very yearning for a very peaceful, credible, transparent and accountable elections. So going by what happened inaonyesha kwamba the elections were not transparent and they were not accountable. So I think what the Azimio political wing has taken ni a good step towards the good direction. Supreme Court iende iweze kutathmini what happened, na hii ni changamoto yetu kama Wakenya ya kwamba mtu yeyote ambaye ana hold a very sensitive institution kama hiyo ni mtu ambaye anafaa kuwa non-partisan, hafai kuwa partisan towards any political party ama political coalition.
So just in case the Supreme Court decides to nullify the elections, do you think Mr. Chebukati should be in charge of the chair again?
I think even if it's possible, I want to be radical on that a little bit. Ikiwezekana hata tuhitaji macommissioners kutoka hapa Kenya. Election hata ikuja hata isimamiwe na commissioners.
So we need overseers from art.
Yes, we need even overseers from abroad, from overseas to come and foresee these elections. Because ukiangalia kama Wakenya, we don't trust ourselves. Sisi wenyewe hatujiaminiani. Unaona? Because you find that some of these commissioners wale wanakuwa appointed pale, I'm sorry to say so, some are political appointees. And the fact that they are political appointee, at the end of the day, they have to dance to the tune of their masters. So hapo ndio inaleta problem.
Thank you, really appreciate for your time. The big question ni, do you trust the IEBC if just in case the court iamue kunullify the election, wafanya another election, do you trust the IEBC to have a transparent election kama Chebukati ndio bado the chairperson of the commission?
Kama Chebukati ndo the chairperson wa IEBC bado, mi siwezi trust IEBC.
Why?
Mara tatu wamefanya elections, mara tatu wamefanya elections na zote zinaendanga tu koti, zote zinakuwa tu na irregularities, zote mjamaa udedi. Umeonanga hiyo kitu?
Nimeona. So according to you, Chebukati ndio the problem ama the whole chair ndio the problem?
Unajua kichwa wangu ikiwa mbaya, mimi ndo nakuwa mchafu mbaya. So if the head is bad, the whole system is bad.
So venye the commissioners waliamua kupart ways, Wale wanne, do you think they did the right thing ama walifanya something bad?
Wale wanne. Hiyo kwanza ni the right thing. Nadhani tu alifanya the right thing at the wrong time. Angefanya mapema kidogo. At least kama one day before ama hiyo hiyo siku tu asubuhi. But at least, lakini walifanya minutes to Chebukati announce. Ndio kaka press yao kusema kuna shida hapo kwa form 34C, hakuna transparency.
So do you think hii results ilikuwa ya Kenyans ama ilikuwa ya Chebukati personally?
Mimi niko na vice wa Chebukati, in results ya Chebukati peke yake tu.
So kwa hivyo si ya whole Kenyans.
Si ya all Kenyans.
So just in case the Supreme Court iamue kunullify the elections, Chebukati should resign ama afanye nini?
Anafaa kae kando. Hadi vice wake na anafaa chukua hiyo kiti yake.
Okay, kulikuwa na red flag ilifanyika 2017 when the Supreme Court nullified the elections. Do you think Chebukati alikuwa anafaa kuquit hiyo time ama alikuwa anafaa kufanya nini?
Mimi ningekuwa Chebukati ningequit hiyo time, nipe mjama mwingine, si kuquit, ningeji suspend. Mtu mwingine take over run, alafu nirudi 2013.
Okay, tuliona 2017.
Kwa hiyo 2017 ningerudi hii time saa 2022.
Hiyo ndio ungerudi hii 2022.
The Chebukati ya 27 2017 na wa 2022, kuna difference mahali popote kweli?
Hakuna. Kwanza sasa hii anakaa kuwa mo kwa mfuko ya mtu kuliko hiyo time. Sasa yako kwa mfuko ya mtu sana. Unaelewa kweli?
Nakuelewa.
Eh.
So unamaanisha this guy is literally corrupt, kuongea tu kweli.
Kabisa. Ndio angekuwa mtu straightforward, angekuja Bomas hivi na wao ianze.
Okay. Okay, me, according to me, okay, did you see the red flags before announce results?
Sijui unaelewa.
Walikuwa wanafaa ku announce results saa 9, akakuja saa 11.
Saa 9. 3 hours. Cha 3 hours ama 2 hours.
3 hours later.
3 hours later.
And let's talk about this. Uliona body language yake first of all. Alikuwa ametense vitu kama ama hukuzi notice?
Venye aliingia, mimi nilikuwa rada, venye aliingia si tulikuwa tunamcheki.
Alikuwa tense.
Aliingia alikuwa hadi hakuwa sure akae wapi kama ulikuwa rada. Na anafaa kusimama kwa podium. Hata kufika hapo vizuri. Alienda kukaa na form.
Hakutaja constituencies zote.
Ameenda kukaa ashakutwa. Na juu yeye mwenyewe ni mtu wa temper. Ikabaki vita imetokea hapo penye yako tu.
Kichapo ikamlilia.
Juu anataka kuforce kitu yenye haiko.
Kichapo smart ikamlilia.
Obvious.
Hiyo ni kwa kawaida.
Usicheze na haki ya Kenya bana.
Pendi.
Ni hadi
Wewe taja Baba the Fifth bana.
Baba the fifth.
watu walimchapa wanafaa wapewe congratulations.
Baba the fifth.
Okay, just asking this, that, not this one. Just in case waamue kunullify. Do you think an outside, let's say we should have overseers from outside the country ama tutafanyaje? Cause kutrust Kenyans pia imekuwa ngumu sasa. Your own opinion ni gani kuja kwa matters kama hizo?
Wakinullify. Ifanye tu na IEBC bado under new management ama new commissioners.
New commissioner.
Unaona? Lakini si the same referee mwenye alikuibia game ya juzi ndio bado unacheza naye leo.
Yeah.
Bado mtaibiwa tu.
Ndio hiyo sasa.
Maliza game.
Sasa.
Red card ni ile ile mnapewa. Kichapo ni ngea. Hatupendi ujinga.
Hatupendi ujinga Chebukati bana.
Kati hatukutaki.
Unaona hii? Eh?
Hatukutaki. Mtu mwingine akuja hapo.
Sasa, thanks. There's a very simple question hapa nataka kuuliza. Do you trust the Electoral Boundaries Commission, Independent Electoral Boundaries Commission, the IEBC?
Mimi si wa trust.
Mbona wa trust first of all?
Unajua kitu ya kwanza, kama result imetokea mahali, macommissioners wote wa saba wanafaa kuwe na stand moja.
Kabisa.
Sasa watu wengine wanne wako na stand ingine na hao wengine wako na ingine. Si kunamaanisha kuna kitu fishy inaendelea hapo around.
So just in case the court ya nullify the elections, unaweza kubali Chebukati akuwe the chairperson of the IEBC ama?
Chebukati kwanza aende home. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hatumtaki. Hii ni mara ya pili Chebukati unadu hivyo. Hapana, ya pili. 2017 ulitufanyia hivyo. Sasa unakuja kutufanyia hivyo. Wewe enda home.
So okay, mimi nikikuuliza, shida ni IEBC ama shida ni Chebukati to be
Chebukati ameambiwa zile kuku zote za Ruto zenye ziko huko nini? Tunajua wewe ni Mluya. Alafu unataka unga ishukishwe bei. Ati ishukishwi. Ruto akiingia tukinunua unga 300, pia unanunua unga 300.
So the question ni IEBC ndo the bad person ama ni Chebukati?
Chebukati ndo mjama mbaya.
So Chebukati should step down just in case the court CM nullify the election. Do you think Chebukati anafaa kukaa hapo ama anafaa kuondokea watu wengine washikilie?
Chebukati anafaa aende ocha saa hii. Sawa.
Leo.
Leo hata sijui anangoja nini.
Leo.
Sijui Gwasu mkombole ndege aende huyo jamaa ama ni nini. Huyo jamaa anafaa aende. Hapo hata kama ni nini. Hiyo ndo alipewa. Abai no flight mode.
Alibaiwa huyo jamaa.
Aende.
So in short unasema this guy alikuwa bought.
Huyo jamaa alibaiwa.
Chebukati manze. Chebukati ametomea sana.
Sana.
Ametushow yeye si trustworthy. And then ametushow IEBC as whole si independent. Hawezi niambia body kama hiyo ni independent and then they don't have fund. Unaona? Bado wanahitaji fund from the national government yenye haileti hiyo credibility. So hatuwezi amini IEBC.
So una advocate, just in case the courts decide to nullify the election, should the IEBC be in charge of the process ama an outside body should take charge of the process?
Okay, because we don't have time, we want to cross to Canaan because we don't have time. We cannot waste time having another commission because we don't have time as Baba Dads, because we knew we won the election. We are the winner. So What we do, we just be keen on the commission.
Keen in terms of the commission.
But the management, I can say that the head should change.
The head should change, not the whole commission.
Yeah, not the whole commission, because last time we saw four of them separating themselves from the main body. Kumaanisha our four, at least they can,
Be
Honest, trusted.
yeah, they can be honest. Yeah, they take oath to be honest to Kenyans, and that's why they did what they, yeah.
What they did. So shida ni Chebukati ama shida ni the commission itself?
I think this time shida ni Chebukati.
Na 2017 venye kulikuwa na hiyo inconvenience, do you think Chebukati alikuwa anafaa ku step down hiyo time ama?
Okay, by the way, a situation ya 2017 imeleta changes sana kwa commission. The IEBC of 2017, it is not the IEBC of 2022. Why? Because there were some changes zilifanyika 2017. Unaona? So like Chebukati, the right thing, I think he was not to resign by that time, because I think after 2017 there was some changes in the commission. Like there were some commissioners that were brought in. Yeah?
Okay, just asking this simple question.
Yeah.
The difference between Chebukati 2017 na 2022, kuna any difference? Because I can remember, because nakumbuka 2017 Raila Odinga alisema tu vizuri, if this guy is going to be the chairperson of the commission, I don't think bado kutakuwa na transparency.
There is a lot of difference. Yeah.
Unaona? Na pia kulikuwa na those questions zilikuwa raised about Chebukati before the 2022 elections. Do you think 2017 was the right time for this guy to quit ama?
Okay, this man was to resign by 2017, as for me. But you see, they could not just do a reshuffle immediately because this is a commission. And then it was just like a trend that we change a chairman of commission after every election. It was like something not realistic as a state, changing a commission after every election. Related trustworthy kwa Kenyans. So I think they just decided to maintain the commission but make some nini changes by changing the representatives of the commission. Do you get me right?
Okay.
So I think the commission was right to conduct the 20.
Okay, so just in case if the courts decide to nullify the elections,
I don't think if rerun could be the most preferred way, but if it is rerun, Chebukati should not be the head.
Chebukati should not be there.
Yeah.
Okay, thank you.